Utabarikiwa. You'll be blessed. Utabarikiwa. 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 Thank you, Jesus. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Mwambie tu Bwana mikono unapomwambia unaweza, unaweza. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, Yesu unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yesu unaweza, unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Mtukuze tu Bwana maana anaweza. Mwadhimishe Bwana. Bwana Yesu, wewe unaweza. Ni jambo gani usiloweza? Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Alfa na Omega. Haulinganishwi, haufananishwi. Umetukuka sana Mfalme. Kila kitu kiwazi kwako, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo tumekuja Bwana kusikia kutoka kwako, tumekuja kusemezana nawe, tumekuja Jehova ili tukuabudu. Ndipo tunatangaza wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni tumaini letu. Nena nasi Bwana, nena nasi kutuponya, nena nasi kutuinua, nena nasi kututakasa katika jina la Yesu. Nanyenyekea kwako Mfalme, ninaomba usemi unaoeleweka, ninaomba Mfalme hata mimi ukanihudumie. Bariki kanisa lako e Mfalme, Roho Mtakatifu akatawale. Pokea sifa, maana wewe ni mwema. Ninakushukuru na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Kanisa la Bwana tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kuketi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni mzima, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Umbali huu amenisaidia. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema yake. Nashukuru our dad kwa kunipatia nafasi hii kusimama kwenye madhabahu hii kunena neno la Mungu. Nasema tu Mungu ambariki sana. Haleluya. Mungu ambariki sana akiwa pale shuleni. Haleluya. Amen. Na wapendwa wetu wanaotufuatilia kwenye mtandao, tunawakaribisha asubuhi ya leo ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Ninaomba tumshangilie Bwana Yesu tunapowakaribisha wapendwa wanaotazama kwenye mtandao. Haleluya. Amen. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Marko. Marko mlango wa 10, tutaanzia mstari Mahali hapo ushafungua, unaweza kusema amina. Nitasoma utakaponiambia umefika. Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 10 from verse 36, 46. Hallelujah. Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunasoma habari za mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu. Yesu alikuwa akitembea, angefuatwa na umati wa watu pamoja na wanafunzi wake. Ni kwa sababu kokote alikoenda yeye alikuwa anatenda mema. Alipokutana na wagonjwa aliwaponya. Alipokutana na wenye uhitaji wa aina yoyote, yeye alikuwa ni suluhisho. Aliwapa matumaini wale ambao hawakuwa na matumaini. Hivyo watu lazima wangemfuata, maana alikuwa amebeba uzima. Bwana Yesu asifiwe. Basi Biblia inasema siku moja katika umati huo ambao ulimfuata Yesu, akawa ameshika njia akitoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Biblia inasema ya kwamba kwenye njia, kando ya njia, kwenye lango la kutoka Yeriko, Yesu akamkuta mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, akiwa ameketi hapo kando. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu ambaye tunaambiwa alikuwa ameketi kando ya njia, hatupewi jina lake. Haleluya. Tunaambiwa alikuwa ni Bartimayo mwana wa Timayo. Maana hata Bartimayo inamaanisha son of. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jina lake kamili halisemwi, lakini wanamueleza sawasawa na hali zake, ama sawasawa na maumivu yake, ama sawasawa na mapungufu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi watu hujifanya hawajui majina ya wenzao ili wawaite na tabu ya historia walioijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujapita mahali ukaambiwa mtoto wa yule mzee fulani, alafu wakijaribu kumweleza sana wanasema yule alikuwaga na kabaiskeli, ama wale walikaa kanyumba kanyasi kapekee kwenye kijiji kizima. Wanakudescribe na kale yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa, Biblia inasema sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na imani ni sasa. Imani si jana. Faith is now. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi si yule ulipewa history. Haya. Mwambie asikie, maana huenda huyo huyo ndio ana kajina. Kajina kako. Huyo huyo maybe. Haleluya. Wapendwa, huyu jamaa, huyu mtu alikuwa na jina, lakini wakafanya full description ya udhaifu. Bartimayo mwana wa Timayo. Haleluya.
Wakasema kipofu, haikutosha. Wakasema yule muombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuitwa majina ya kale yako. Bwana Yesu asifiwe. There's a day niliandika status, negative words need to be counteracted immediately. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikukutane mlisoma naye akakwambia hi Miriam, oh ni wewe. Oh ni wewe ulipata D, shindwe. Haleluya. Kama ilikuwa D ni 1990, sasa ni A. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo D labda ilikuwa is just a stair to go to the next level. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na mtu ambaye anasumbuliwa na historia yake. Haleluya. Wapendwa, kule tumetoka ni mbali. Achana na huko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na huko mbali, huko kwa malalamiko, huko kwa umaskini, huko kwa mateso, huko kwa kudhihakiwa, tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nini kutuhusu? Biblia inasema tunakaa mahali palipo juu pamoja na Kristo. Haleluya. Labda mtu anakuona area, si ndio eh? Ukipita pita, ukiketi pale dukani, mpendwa, si hapo. Tumeketishwa juu pamoja na Kristo. Na sio sisi tunaishi, ni Kristo aishie ndani yetu. Haleluya. Unajua kitu cha kwanza ili uweze kushinda kale yako ni kujitambua umefika wapi na unaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua unakoenda utang'ang'ania ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu huyu Biblia inasema alikuwa ameketi kando ya njia. Yeye ameketi kando ya njia, muombaji kama walivyomwita, akawa anaona watu wakipita, lakini yeye ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kataa hali ya kufungiwa mahali pamoja. Kataa yoke. Kataa nira ya kukuzuia. Mtu huyu amezuiliwa na kale yake na hali yake. Amekubali, mimi ni kipofu mwombaji, niko hapa. Na unajua kwenye historia kwa Bible watu walipewa mavazi kulingana na hali zao. Wengine wakawekwa nje kwa sababu wana ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtu huyu akakaa mahali ambako yeye anaona wengine wakienda, lakini amezuiwa na ile hali, amefinyiliwa na ile hali. Unajua mimi ni mkunga. Hakuna kitu kinazaliwa kizuri kinazaliwaga rahisi rahisi. Na upenda kuwakumbusha, si mkunga tu, a very smart one. Hallelujah. Si ati najisifu, ndivyo nilivyo kwa neema. Hallelujah. Na kwa sababu kuna kitu kizuri kinaenda kuzaliwa, ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bartimayo akawa amezuiliwa na hali ile. Mwana wa Timayo akawa amezuiliwa na hali ile. Mpendwa, hatutakubali. Our pastor alituambia, make sure you are moving. Hakikisha unasonga. Kama si kutembea, basi kimbia. Kama si kukimbia, tambaa. Kama si kutambaa, jiburuze. Bora unasonga. Kataa kubakia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kubakia hapo kwa malalamiko. Bwana Yesu asifiwe.
Kataa kubakia hapo kwa kusema watu hawanipendi, anza kupenda watu. Hiyo ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kataa kubakia hapo kwa masengenyo. Kataa mpendwa. It's a matter of making decision na umove forward. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mtu akikaa kwenye hali, niseme hali ngumu, kwenye hali isiyo sawa kwa muda mrefu, ndio rahisi kuingia depression. Haleluya. Magonjwa mengi yanasababishwa na long standing unresolved issues, unsolved issues, mambo ambayo yanatakikana yasuluhike lakini yakacheleweshwa, yakazaa uchungu ama yakazaa hali zisizo sawa na mwili ukatatizika, inazaa magonjwa, na hayo hayaambukizi. Ukikubali azaliwe, inabidi upambane nayo binafsi. Sasa ni heri kusuluhisha mambo mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 47 unasema, Bartimayo akasikia, 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Haleluya. Akasikia kwamba ni Yesu anapita. Inamaanisha ilikuwa si mara ya kwanza kusikia habari za Yesu. Alikuwa amezisikia habari za Yesu na yale mambo Yesu anaweza kufanya, lakini leo amejua huyo Yesu ambaye alikuwa amesikia habari zake anapita hapo mahali karibu na pale alipo. Biblia inasema akapaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kitu cha kwanza alisikia. Na Biblia inasema katika Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini wewe umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alisikia ni Yesu mwana wa Daudi anapita, hivyo akaitisha rehema. Na wewe unasikia nini? Maana nimekuambia negative, maneno ya kinyume lazima yapingwe mara moja, maana maneno huumba, yana uwezo. Haleluya. Ni nini umesikia ikakuzuia kupokea rehema kutoka kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. One day I was sick. Siku moja nilikuwa mgonjwa, nikaenda kwa daktari. Kwenda kwa daktari sio dhambi, madaktari ni watu wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anipungie mkono. Haleluya. Nilipoingia, baada ya kujieleza kidogo, daktari akafanya announcement kwa masikio yangu ya ugonjwa ule yeye ameona. Bwana Yesu asifiwe. Na pastor wangu alikuwa ashaniambia imani huachiliwa kwa kuongea, si ndio eh? Na maneno yanaweza kuleta hofu hadi mauti. Haleluya. Kumbuka mimi ndo nilikuwa nimeenda kama mgonjwa, lakini niligeuka nikakuwa mimi ndio mwenye ofisi, maana nilimgotea meza nikamwambia no, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikakataa na nikakataa, na mpaka leo niko hapa nikiwa nimekataa na nilikataa na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio maneno yote utakayosikia yatakujenga, na yale yasiyokujenga usikubali apate kituo kwenye moyo wako. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Sio uingie kwa ofisi mtu akosea akwambia unakaa mjinga mjinga, alafu ufike nyumbani unaanza kujiambia yenyewe nakaa mjinga. What's wrong with you? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akikwambia unakaa mjinga mjinga, unamwambia Kama ulivyosema ni maneno yako. Haya, mnaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiyapokea utaingiwa na roho ya ukumbavu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. What do you hear? Ni nini unasikiaga? Haleluya. Ama wewe unaingiaga huku kwa hichi kifaa unaangalia all the negatives. Yaani mama unashinda ukiangalia zile tactics za watu wanapokonywa waume zao mpaka unaanza kuwa suspicious. Maana kimjaacho mtu, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Kile kitakujaa ndilo tunda utakalotoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. What do you hear? Ni nini unasikia? Maana watu wanaongea, shetani anaongea na Roho wa Mungu anaongea. Lakini ni nini unasipokea na kuweka kwenye moyo wako? Bartimayo alisikia ni Yesu anapita. Kabla aambiwe ni Yesu wa Nazareti anapita, kulikuwa na sauti nyingi ndani ya ule umati. Maana Biblia inasema Yesu alikuwa na wanafunzi wake na mkutano wa watu. That means kulikuwa na watu wa aina zote, na watu wakiwa wengi kwa pamoja huwa makundi makundi na watu wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye zile kelele za umati, yale yaliyokuwa yanapita masikioni mwa Bartimayo hayakuwa kile alitaka kusikia. Aliuliza, ili kuwe kuna umati hivi, ni nini? Ni nani? Akaambiwa ni Yesu anapita. Mpendwa, pata neema ya kutofautisha na kuchagua sauti ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ni nyingi. Kuna ile itakwambia hauwezi. Kuna ile itakwambia utashindwa. Kuna ile itakwambia mwanzo wewe hufai. Haleluya. Kuna ile itakwambia hautapona. Kuna ile itakwambia haiwezekani. Kuna ile inakwambia watoto wako hawataenda mbali, mwanzo wewe mwenyewe ulifika class 4. Haya. Bwana Yesu asifiwe. But remember, class 4 is not the standard. Jesus is the standard. Yesu ndiye kiwango. Na yeye anasema nini? Hilo ambalo ndio masikio yako yanatakikana yasikie. Yesu anasema ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utakuwa kichwa wala si mkia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amekusudia kukupatia mwisho mwema. Haleluya. Sasa hii sauti ingine ambayo inakusumbua ni ipi hiyo? Ili hali Biblia inasema if God is on our side, who can be against us? Ni nani huyu amekaa kinyume mpaka akakufanya ukajikunja, mpaka akakufanya ukaogopa? Haleluya. Yaani siku moja tu labda umeosha kanisa kukabakia maji, mwingine akaingia akasema hii kuoshwa vizuri, basi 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 umeisha. Unasema ninawacha, kwani ulikuwa unamuoshea yeye? Bwana Yesu asifiwe. Thawabu yetu ni katika Mungu. Haleluya. Mungu ndiye anayetulipa. Mungu ndiye anayetupatia. Yaani ukaimba wimbo mmoja off key, basi ukarekebishwa. From there unasema natoka praise team. Si hawa waimbaji wangu ni wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, you cannot throw hands on God. Huwezi mrushia Mungu mikono. Ni kukataa kuishi, ni kukataa maisha, ni kukataa ushindi, ni kukataa ulinzi, ni kukataa baraka. Haleluya. Paulo anafika mahali anasema tunauawa kila siku lakini hatufi. Angalia hiyo statement. Tunauawa kila siku lakini hatufi. Tunafishwa moyo kila siku lakini hatufi moyo. Tunatukanwa kila siku lakini yanapita tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imekwisha kusema sisi ni zaidi ya washindi, na ndivyo tulivyo.
We are more than conquerors through Christ who strengthens us. Bwana Yesu asifiwe. Paulo huyo huyo anafika mahali anasema, ninayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Mpendwa, unaweza kuendelea katika Kristo akutiaye nguvu. Unaweza kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya vyema zaidi. Haleluya. Katika Kristo akutiaye nguvu, yeye hatakupungukia wala hatakuacha. Hiyo ni ahadi ametoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 48 inasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekuwa kipofu, amekuwa mwombaji, amesikia, amejua nafasi ndiyo hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine wanamunyamazisha, wanamkemea ili anyamaze. Huyu jamaa alikuwa mzuri. Kadri walivyomnyamazisha ndivyo alizidi kuongeza sauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mpendwa, yeye ndio alijua jinsi ya kukaa kwa giza inavyoumiza. Si yeye ndio alikuwa kipofu? Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaomnyamazisha wao wana macho, wao wanaona, alafu wanamwambia anyamaze, na yeye akaamua apaze sauti. Biblia inafika mahali inasema, paza sauti e Zayuni, usiache. Haleluya, haleluya. Siku moja Hana alikuwa anaomba katika First Samuel kwa bidii, akijua ni nini anataka. Mume wake akajaribu kumcomfort, kumtuliza kwa njia nyingi, hata kumpa sadaka atoe mara mbili zaidi ya mpinzani wake, lakini haikutosha. Akawa na kilio, akafika mahali mume wake akamwambia, mimi mumeo si zaidi ya watoto 10, lakini Hana akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Akijua jibu lake liko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kunyamazishwa. Kataa mpendwa, kataa. Haleluya. Kataa kabisa. Usikubali. Unajua watu wengine wana madharau. Wanataka kukuambia kila siku uko kanisani na hali haijabadilika. Ni kwa sababu wanaangalia kwa macho ya nje. Wanaangalia na haya macho ya stima. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kataa kunyamazishwa. Kataa. Haleluya. Maana ukikubali kunyamaza, umeharibu hatima yako. Sisi ni watu wa imani, na imani huachiliwa kwa kuongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimebadilisha mtazamo. Si lazima niwe na uwanja wa ndege ndio niseme nitakuwa na ndege. Ikifika itajua vile italand. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati Mungu akimwambia Ibrahimu kwamba na Sara, wakati kama huu utapata mtoto, mpendwa, mazingira ya kuonyesha dalili hayakuwa na matumaini hayakuwa. Kwa akili hayakuwa, mpendwa, ama yalikuwa? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wapendwa walikuwa ni wakongwe. Sijui Waswahili wanasema ajuza, I don't know. Walikuwa ni wakongwe. Unajua kuna kuwa mzee na kuwa mkongwe.
Walikuwa ni wakongwe. Kwa hivyo hakukuwa na matumaini kwa macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akisema, amesema. Akisema anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Mpendwa, basi akisema kwenye mwamba huu kunatoka maji, kunatokaga maji. Bwana Yesu asifiwe. Kunatokaga maji. Akisema amesema, ni kwa sababu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hupenda kuambia, kuna wakati kwetu nyumbani kulikuwa, yani ukifika unasikia tu harufu ya umaskini. Acha tu nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba zenyewe zimepiga on to your marks. Kukipigwa kipenga zitaona cha moto, zitashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hali zilikuwa ngumu. Mirasha iko kila mahali. Hata neema ya kuitoa mlangoni hakuna, haukumbuki. Maana after all ndio utajiri ambao umekuja mlangoni, huenda ukachoma makaa. Jua nyinyi wapendwa, labda mmetoka mahali pazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. One day tukaenda na watoto wangu wakiwa wadogo kiasi. Nikawaambia pigeni mapicha huku, maana siku moja mkija hamtaona haya manyumba yaliyochoka choka. Unajua one of my sons niliuliza, na sasa hiyo kamshahara, sababu basi tulianza salary na 4,000. Sasa hiyo mshahara ulikuwa hauwezi kutosheleza kwangu nyumbani hata kwetu. Mechana akaniambia, "Mom, kwani unachukua loni?" Msikie vile nimeisema, maana hata alikuwa hajui maana ya loni. Haleluya. Wapendwa, si ati huko kuna gorofa, lakini ukienda leo, haleluya, Mungu anaweza kubadilisha mambo. Haleluya. Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anaweza kukubadilishia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa kijiji chetu watu walipoanza kujenga nyumba za mabati, unajua tulianza ile mabati ya white kwanza. Nyinyi mliona yale ya silver? Acheni hizi zimekuja za rangi. Bwana asifiwe. I think our kitchen ndio ilikuwa nyumba ya mwisho ya nyasi kuondoka kwenye kijiji. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sasa wapendwa, nataka kuambia nini? Mungu anaweza. Na akisema amesema. Mungu hahitaji msingi mwingine ajengee juu. Yeye ni Mungu. Maana dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Ni yeye aliweka hiyo misingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Psalms, tusome Zaburi. Psalms 61, Zaburi 61. Biblia inasema, E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu toka mwisho wa nchi, nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sitara ya mbawa zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anafika mahali anamwambia Mungu, usikie kilio changu. Mungu, uyasikie maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia, nikizimia moyo uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Wapendwa, kuna haja ya Mungu asikie kilio chako. Haleluya. Bartimayo alipokuwa ananyamazishwa, akakataa, akapaza sauti akitaka Yesu asikie kilio chake, maana alijua Yesu ndiye atakaye mrehemu. Asubuhi ya leo ninakwambia nini?
Ikawe ombi lako kwamba Mungu asikie kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ujapochoka, moyo wako ujapozimia, Mungu akuinue juu ya mwamba usioweza kuupanda, mwamba ambao wewe mwenyewe hauwezi, akupandishe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akuongoze, kwa maana amekuwa kimbilio lako na ngome yenye nguvu, adui wasikupate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema 49, Yesu akasimama akaamurisha aletwe, na wale waliomzuia ndio walioenda kumwambia, jipe moyo, anakuita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi sasa maadui waishi. Haleluya. Maana wao ndio watapangilia sherehe yako. Hey, haleluya. Waliosema watoto wako hawataweza, hawatapita mitihani, watakuwa chairman wa kupangilia sherehe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wataenda kutangaza kwamba Mungu amekufanyia, Mungu amemtendea, Mungu amemsaidia. Watakusanyana waambiane, enyewe vengai kuna Mungu. Maana walikuwa wamekwisha kutangaza mwisho wako. Sasa watakapokuona mbele, itabidi wakusanyane waseme, asi vengai kuna Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It's good, ni vizuri kuacha Penina aishi, si ndio eh? Haleluya. Tena ukimjua Penina wako, mnunulie handkerchief, mnunulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati atashangaa, wakati atasenga, apate kitu ya kufunika mdomo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Katika Zaburi ya 23 Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpendwa, hautapungukiwa na kitu na wala haujapungukiwa na kitu, maana katika malisho ya majani mabichi atakulaza, gongo lake na fimbo yake vitakuongoza. Haleluya. Ataihuisha nafsi yako. Wewe ambaye unasikia kuchoka, Mungu ataihuisha nafsi yako. Wewe ambaye unasikia kumekuwa kugumu, Mungu ataihuisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kuna matumaini mpendwa. Hata mti ukikatwa kwa harufu ya maji unachipuka tena. Kwa neno hili wacha uchipuke tena. Haleluya. Ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana Bwana yuko pamoja nawe. Na tumetangulia kusema akiwa upande wetu, ni nani atakaye tupinga? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi, alafu anakupaka mafuta kichwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wakimwambia Bartimayo nyamaza, wamegeuka upande wake, wanamwambia jipe moyo, anakuita. Haleluya. Na maybe wanamshika mkono wamfikishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, kitambo kidogo tu Mungu ataandaa meza kwa ajili yako mbele ya maadui zako. Maana Mungu anaweza. Yeye anasema anaweza kuinua kutoka mavumbini aketishe pamoja na wafalme. Mungu anaweza kushika mkono kutoka mahali pa nyuma akulete mbele kwenye meza kuu.
Huyo ndiye Mungu tunayemwomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubali kunyamazishwa. 50 inasema, alipoambiwa muleteni, yeye mwenyewe akarusha lile vazi la upofu. Haleluya. Akainuka akamwendea Yesu. Mpendwa, Yesu anatuita, lakini hatutaenda na mavazi ya hali zetu za kale. Hatutaenda tukisema kama Yeremia, mimi ni mtoto mdogo. Hatutaenda tukisema mimi nina kigugumizi. Hatutaenda tukisema mimi ni wa kabila ndogo. Hatutaenda kama sisi binafsi, tutaenda kwa sababu ni Bwana ametuita. Bwana Yesu asifiwe. Na akikuita atakuwezesha, akikuita atakuequip, akikuita atakuimarisha, akikuita atakuitia nguvu. Aliposikia akatupa lile vazi. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia ameambiwa njoo, akasema blindness is over. Akarusha lile vazi, akasema mwisho wa upofu, mwisho wa kuombaomba. Hatumoni akikusanya yale mapeni, huenda ikawa alikuwa amekwisha kupewa hiyo siku. Hakuinuka na ile bakuli, mpendwa. Haleluya. Alitupa kila kilichohusu upofu. Bwana Yesu asifiwe. Na akainuka akamwendea Yesu. Mpendwa, kuna mambo, kuna mahali Mungu anatupeleka. Kuna kile Mungu anataka tufanye kama kanisa la Praise Center. Kuna kile Mungu anataka tufanye kama mtu binafsi. Kuna kile Mungu anataka tufanye kama ushirika wa mama. Kuna kile Mungu anataka tufanye kama ushirika wa vijana na kama mwili wa Kristo. Lakini hatutaenda na hatutafaulu kama tutang'ang'ania mavazi ya kale ya hali iliyokuweko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mpaka tukubali kutupa mbali mawazo mabaya. Ni mpaka tukubali kutupa chuki. Ni mpaka tukubali kuachana na umbea. Ni mpaka tukubali kuachana na masengenyo. Ni mpaka tukubali kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukikataa kusamehe, kitu cha kwanza umejifunga mwenyewe na unajitesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya kuachana nayo, tumfate Yesu ili tupone, ili tupate kuona, ili tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu akatupa hilo vazi. Ni lazima tukubali kutupa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuniambia ati ukoo wetu ni ukoo wa hasira. Bado wewe ni wa ukoo wenu. Badilika dada, wewe ni wa ukoo wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kabila langu, kabila lako. Surely. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona unataja madhaifu ya kabila lako? Toka huko mpendwa, sisi ni Waisraeli halisi. Mbona hujasikia? Nasema sisi ni Waisraeli halisi. Haleluya. Kuna mambo ya kuachana nayo, kuna mambo ya kutupa, kuna mavazi ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema baada ya kumpokea Kristo tumefanyika viumbe vipya. The old is gone, a new has come. If the old is gone, why are you still putting on the old? Yaani unateswa na mambo ya 2020. Wapendwa, si angalau basi 2020 ikitajwa kama ulikosewa, angalau ukumbuke kuna wema Mungu alituepusha hatukufa na corona. Silo ni moja la kukumbuka la 2020.
Wewe unakumbuka tu 2020, haki fulani vile alinifanyia, sitasahau. 2020 haki vile alinisema, sitasahau. Sasa we are now new. Bwana Yesu asifiwe. Stop living on the old. Acha kuishi katika kale. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni sasa. Faith is today, is now. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Achana na chuki. Chuki italeta uchungu, uchungu utakuletea vidonda vya tumbo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Vikiendelea uchungu vitapandisha presha. Presha ikipanda, pacha wake ni sukari. Sukari ikipanda, jirani yake kukata kilo. Kishakata kilo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. I was just making a prescription. Hallelujah. Unajua kuna mambo labda umefanyiwa ukaona kana kwamba ni magumu. Ushinde mwili. Ni mwili tu nakwambia kuna mambo huwezi samehe. Lakini reality moyo wako unajua unaweza kusamehe. Wewe jikaze tu, utafute 200, umtembelee huyo mtu ambaye unasikia unamchukia kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufike ashangae shangae, usiwe na haraka, atapika chai, mtakunywa pamoja, mkimaliza mwambie tunaomba, alafu wewe ndio unafunga kwa maombi. Haleluya. Atajikuta akisema na Mungu, ututakase, tusaidie tuendelee kupendana. Ataomba vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa we unajua alikukosea na yeye anajua mlikosana, mnategeana nani ataanza. Parapanda italia mpendwa. Angalia msibaki wawili. Haleluya. Haleluya. Nifanyie mkono hivi. Haleluya. Kataa kuzuilika. Haleluya. Kataa kuzuiwa na kiburi. Kataa kuzuiwa na chuki. Kataa kuzuiwa na hasira. Kataa kuzuiwa. Kataa. Unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. You have a part to play. Kataa we mwenyewe. Tupa mbali hilo vazi la kale. It is over. Yesu mwenyewe alisema pale msalabani, it is finished. Kazi ya kumkomboa mwanadamu imekwisha. Alilipa gharama yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 51 akamwambia, wataka nikufanyie nini? Naye akasema, nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. This man, huyu mtu alijua kwamba nikiona sitazuilika, nikiona umaskini umeisha, nikiona majina walioniita yamebadilika, nikiona nitainuka, nikiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 1:18 Mungu anasema, should be njoni msemezane, njoni tusemezane. Even if your sins be as red as scarlet, atazifanya kuwa nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali kwingine anasema, njoni tusemezane mupate haki zenu. Come to Jesus. Come we reason together ili mpate haki zenu. Huyu akamwambia Yesu, nataka kuona. Alijua shida kamili yake sio kuketi pale. Shida kamili si ule umaskini kiasi kwamba alikuwa anaombaomba. Shida kamili si lile vazi alivalishwa. Shida kamili si ile identity alipoteza mpaka jina lake likawa haliko. Shida ni kwamba alikuwa haoni. Maana alijua nikiona hizi zingine zote zishashindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi akamwambia Bwana, nataka kuona. Mpendwa, Mungu ni mwaminifu. Anasema bisheni mutafunguliwa, ombeni mutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni mutapata. Haleluya. Unajua it is one thing kujua kile Mungu amekuwekea. Ni jambo limoja, lakini kuna kukifikia kile ambacho Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mhubiri mmoja akasema kule watu walikolala kuna utajiri mwingi, maana watu walikwisha kunenewa na kufunuliwa destiny zao, lakini hawakukubali neema iwabebe iwafikishe. Hallelujah. It is one thing to be prophesied unto that you will be great. Now is another thing kufikia greatness. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ujapoenda ufike kwenye mlango na ujue kabisa hii ni nyumba yangu, natakikana niingie. Usipofungua mlango utakuwa bado haujaiona, utakuwa bado haijakuwa yako usipoingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna haja ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna dada mmoja alienda mahali kwa mkutano. Okay. Akaambiwa na mtumishi wa Bwana, wewe ni nabii wa Bwana, Mungu atakutumia kwa njia kubwa. 1 2 3 4. Haleluya. Alipotoka hapo akaenda akashona jezi suggestive. Haleluya. Ya kuwa nabii, si ndio eh? Lakini hakufikia, maana that was not the procedure. Because immediately neno la Mungu likitoka kwamba Mungu atakutendea hili na hili, shetani huenda kujipanga ili kuzuia usifikie. Kwa hivyo kutangaziwa ushindi ni kuambiwa vaa nguo za vita, upigane, uchukue kilicho chako. Lakini watu wengi huwa hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanabakiaga wakilalamika wakisema nimekanyagiwa, nimezuiwa, kwani hawajui, kwani hawanioni. Mpendwa, hiyo hiyo Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hadi saa hii, hadi saa hii saa 5 kasoro. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu umeugua na ni wenye nguvu wanauteka. Bwana asifiwe. Ni wenye nguvu. In this kingdom things are taken by force. Umesikia leo nimetumia? Hakuna kitu cha silver plate kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema shetani kama simba angurumaye anatafuta mmoja ammeze. So the devil is on the run to cause destruction. So you must be armed and willing to fight. Bwana Yesu asifiwe. Ili uchukue kilicho chako. Haleluya. Ukikosea ulale. Kama wale wa mama wawili walizaa, alafu wakalala. Mmoja akawa chali chali, akakuta wake ameukata, akamubadilishia. Friend, if you will not fight for what is yours, itabadilishwa. Nakwambia ukweli wa Mungu, usipopigania na kulinda kilicho chako, kuna hatari ya kubadilishiwa. Kuna hatari mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani haujakutana na mtu ambaye alikuwa kwenye nafasi na baada ya muda ukamkutana wewe mwenyewe moyo wako ukaumia? Ni kubadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tufanye hivi basi. Haleluya, haleluya. Wapendwa, ni kubadilishiwa. Kaa macho. Kaa macho spiritually, kaa macho. Ukiamka saa 7 usiku, haleluya, Sio kuchukua simu na uangalie ni WhatsApp gani zimeingia. Kabla uingie tena kwa usingizi, tangaza uzima. Haleluya. Jitangazie mema, jinenee mema. Most of us are under captivity kwa sababu ya simu. Tumeacha kusoma Bible. Bwana Yesu asifiwe. Tumeacha. Yaani usinijibu. Yaani hakuna vile siku itapita hujaangalia status za watu, lakini siku zitapita hujasoma hata verse moja. Verse moja ama nusu ya verse, basi useme in the beginning God, alafu uende zako. Bwana Yesu asifiwe. Let us be on the lookout. Tusome neno la Mungu, maana ndilo uzima, ndilo litakalotusaidia, ndilo litakalotupigania. Anasema analitafuta neno lake ili alitimize. Analitafutia wapi? Kwenye moyo wako. Ukiliachilia basi analitimiza. Ukiliongea, ulisome na uliongee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Immediately, mara moja akapokea uponyaji, akamfata Yesu. Biblia ya Kizungu inasema, go thy way, your faith has made thee whole. Whole. Sio your faith has healed you, imekufanya mzima. Imani yake kwa sababu ya kumwita Mungu na kumtegemea Mungu akampa uzima. Uzima ya kwamba akamtoa kwenye ufukara, akamtoa kwenye upofu, akamtoa kwenye majina mabaya, akamtoa kwenye vifungo vyote, akawa huru kabisa. Ndio Biblia inasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Mpendwa, nimekuja kutuambia nini asubuhi ya leo? Nimekuja kutuambia ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu amekusudia kutuponya. Mungu amekusudia kutuinua. Mungu amekusudia mema. Usikubali kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuzuilika, maana kuna matumaini katika Mungu. Usikubali kunyamazishwa kwa vyovyote vile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikubali, kataa sauti yoyote inayotaka kukuzuia kumtumikia Mungu, sauti yoyote inayotaka kukuzuia kuendelea kumwomba Mungu, sauti yoyote inayotaka kukuzuia kukiri ushindi, usikubali, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na maneno yoyote ya kinyume yafute, yapinge mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nikifika kanisani naenda kuya, ni pale pale. Haleluya. Unamuuliza dada, sijasikia vizuri, umesemaje? Si ndio eh? Alafu unakanusha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiyaacha yatalandi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame mbele za Bwana. Wote ile ninajua ni kwamba Mungu amenena na wewe kadri ya vile yeye alivyotaka. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwinulie tu Bwana mikono. Mwinulie Bwana mikono. Mwinulie Bwana mikono. Nena naye, just speak to the Father kulingana na vile amesema na wewe katika jina la Yesu. Unastahili Bwana, unastahili, unastahili Jehova, unastahili, unastahili Mfalme. Asante, asante kwa sababu ya neno lako Mwokozi. Umenena nasi kadri ya mapenzi na makusudi yako Jehova. Ninakutukuza na kukuinua. Asante kwa sababu ya wapendwa hawa. Yeyote ambaye alikuwa anazuilika, ninanena uhuru wake katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye alikuwa amefinyiliwa, ninamfungua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeyote ambaye alikuwa ametatizwa na maneno ya wanadamu, ninafuta maneno hayo na damu ya Yesu Kristo. Ninawatangaza kwamba ni washindi, ninawatangaza kwamba ni wazima, ninawatangaza wapendwa hawa kwamba wamepona, ninawatangaza wapendwa hawa kwamba wataendelea katika jina la Yesu. Wataishi waone mema ya Bwana, wataishi wafurahie baraka za Mungu katika jina la Yesu. Tangaza uzima kwenye maisha yako, tangaza, tangaza. Wewe unajua ni wapi ulikuwa unaona kama umezuilika, unajua ni wapi adui alikuwa amekuweka stagnant. Kataa, sema nitaendelea, nitaenda mbele katika jina la Yesu. Mimi si kati ya wale wanaorudi nyuma, wala siwezi kuzuilika katika jina la Yesu. Jitangazie ushindi, jitangazie kuendelea, jitangazie uzima, jitangazie, tangaza, achilia imani, jinenee mema, jinenee mema, jinenee mema. Biashara yako haitaisha, itaendelea katika jina la Yesu. Utainuka tena katika jina la Yesu Kristo, itainuka tena, itainuka tena. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu, ukapate kibali mbele za watu na mbele za Mungu katika jina la Yesu. Ukaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Mungu akakupeleke utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kila vazi ambalo adui alikuwa amekuwekelea, vazi la hasira tunakataa, vazi la kiburi tunakataa, vazi la kushindwa tunakataa, vazi la anguko tunakataa, vazi la kuto kuomba tunalikataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Vua kila vazi lisilo sawa, huwezi kujidanganya. Ondoa, ondoa, ondoa kila makwazo, ondoa, ondoa, kataa, ondoa kila uchungu katika jina la Yesu. Ondoa, ondoa ukawe huru, ondoa ukainuke tena, ondoa ukaweze kuendelea mbele, ondoa ili furaha yako ikawe timilifu katika jina la Yesu Kristo. You are worthy, Jesus. You are worthy, Abba Father. You are worthy, our God. We bless you. We honor you, Lord. We bless you, Abba Father. Sasa mwambie Mungu akujaze tena na nguvu zake akusaidie. Tell God to fill you again with his power. Mwambie akujaze na nguvu zake. Mwambie akujaze na nguvu zake. Mwambie akurejeshe tena furaha ya wokovu. Mwambie akurejeshe tena upendo ule wa kwanza. Mwambie akurejeshe katika jina la Yesu. Chochote ambacho ulipoteza, nafasi yoyote uliyopoteza ambayo ni yako, Mungu akakurudishie katika jina la Yesu. Mali zako zilizopotea, Mungu akakurudishie katika jina la Yesu. Afya yako iliyotatizika, Mungu akakurudishie afya nzuri katika jina la Yesu. Mungu akabariki watoto wako, Mungu akabariki na kazi zako, Mungu akabariki na jamii yako. Kila hitaji ambalo uko nalo, wacha Mungu akatosheleze. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mwokozi, pokea sifa Yesu. Unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Mwokozi. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Tunakushukuru maana we ni mwema. Wacha neno lako likazae matunda yapasayo toba na yatakayokupatia utukufu. Wacha Mfalme Mungu mwenye nguvu ukajidhihirishe kwenye maisha yetu, ukatupeleke kiwango kingine kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Pokea sifa, na ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba. Kanisa la Bwana tuseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen. God bless you, praise and worship. Tunaweza kuingia kwenye mifuko yetu tukaweze kumtolea Bwana sadaka kwa sababu ya ibada hii ya kwanza. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mtandao, unaweza kushiriki matoleo pamoja nasi kwa sababu ya ibada hii yetu ya kwanza. Unaweza kutoa through our till number ambayo ni 5861109. Unaweza kupay your tithe and your offerings to our till number 5861109. Mungu awabariki. Tunawakaribisha kwenye ibada yetu ya pili. Amen. Hallelujah.